Karibu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mine is short. Yeah, it is just today nilikuwa natoka nyumbani. On the way nilipata accident pale chini ya katikati ya Nyunzu na mahali panaitwa kwa Kathoka hapo. And to me it was a shock, by the way. It was my first time kuona mtu amekufa. And I really thanked God that I'm not better than those who have died. Walikuwa watu wawili, walikuwa wamebebwa na motorbike na ikagongwa na lori ikapita juu yao. Actually nilihuzunika sana na nikaambia Mungu, the Bible says that he who keeps Israel shall neither sleep nor slumber. Niliona moyo wa mwanadamu chini hapo, like ina pump damu ishatoka kwa mwili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. We have all the reasons to praise the Lord and glorify his name. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kisehemu ya kichwa, that is skin, iko na manywele kimeanguka hapa. Okay. But all in all, God has protected me. Nilienda home salama na nimerudi salama. And I thank God for also wenye walikuwa home na wamerudi salama. May God continue protecting us and may we see even the end of the year as alive as we are today. May God bless you all.